Mr. UK ni wauzaji wa bidhaa bomba na zenye kiwango cha ubora wa kimataifa zinazopatikana nchini kote na kwa bei nafuu na zenye waranti ya miaka mingi. Nunua bidhaa kama friji, deep freezer, showcase freezer, soundbar, sabufa, TV, blender, majiko ya gesi na umeme na vingine vingi. Wasiliana nao sasa kwa simu namba 0678 710 171 popote ulipo ili wakuhudumie kupitia mawakala wao walioko jirani nawe.
Ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni na niseme leo ni mwendelezo wa zoezi la upandaji wa miti katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Mwendelezo kwa sababu gani? Kazi hii ni endelevu na tumeianza tangu mvua tu zilipoanza kunyesha mwezi wa pili, na leo tupo kwenye gereza letu hili la hapa Wazo. Leo tunapanda miti 700 hivi kwa siku hii, na niseme tuna maeneo mengi ambayo pia tumeendelea kupanda hiyo miti. Upandaji wa miti ni muhimu kwa sababu kama tunafahamu sasa hivi tuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo madhara yake ni mengi, na mabadiliko haya yanaleta joto, yanaleta hali ya hewa ambayo sio rafiki. Lakini pia kupitia upandaji wa miti hii tunafanya uondoaji wa hewa chafu ya carbon dioxide na kuleta hewa mzuri, lakini pia panapokuwa na dhoruba yoyote ile ya upepo na nini hivi inasaidia. Lakini kwenye upandaji wa miti hii sisi tunahamasisha pia na upandaji wa miti ya matunda, na niwashukuru sana wenzetu wa gereza hili la hapa Boko, wamepanda miti mingi zaidi ya miti 600 hivi ni miti ya matunda. Kwa hiyo tunapanda hii kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira ili atuendelee kututunza, lakini tunapanda miti ya matunda kwa ajili ya chakula na lishe kwa ujumla wake kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wananchi wenzangu wa wilaya hii yote ya Kinondoni, swala la upandaji wa miti ni swala endelevu na lazima tupande, kwa sababu miti inatusaidia sana kutunza mazingira yetu na kutuweka vizuri, kupata hewa. Lakini pia tunafahamu Dar es Salaam hii ni ya joto. Kwa hiyo ukipanda miti angalau unapata sehemu ya kivuli cha kupumzika, si tu wakati wa dhoruba ya upepo na vitu vingine vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikaathiri tusipokuwa na miti mingi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni, tuendelee na upandaji wa miti, na sisi maelekezo yetu ni kwamba kila kaya, hasa ukanda huu wa Wazo, Bunju, Mbweni, kila kaya ipande miti isipungue 10 kwenye maeneo yao. Upande miti ya matunda, panda miti ya kivuli. Na kufanya hivi ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Muungano na Masuala ya Mazingira Mheshimiwa Suleiman Jafo. Wote wanaelekeza hii, na Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo ni maelekezo ya serikali, lakini pia ni jambo zuri ambalo ulimwengu mzima wanazungumzia habari ya uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo yetu haya. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa gereza hili la hapa Boko kwa kazi hii nzuri wanayofanya. Niwashukuru wenzetu wa TFS.
Pia tumepokea maelekezo ya mkuu wa wilaya kwamba tuongeze miti katika ile eneo. Kwa ujumla hadi sasa kwa wilaya Kinondoni tushapanda miche ya miti takriban 20,000 na tunaendelea kupanda. Kwa hiyo wito wa kwanza unaotoa kwamba wananchi, vikundi, taasisi za serikali sio serikali, kama wana maeneo yao, kabla kupanda miti wanakuja wanatuita, tunaangalia eneo la ardhi na kutoa ushauri hapo kwa eneo hili miti aina gani ambayo inaweza kufaa, sababu sio kila mti unaweza ukaota kwenye eneo lolote, na kila mti unakuwa na dhumuni lake maalum. Kwa hiyo nursery miche iko ya kutosha, unakuja unatoa ombi, tunakuja kukagua na tunakuletea miche au unakuja kufuata. Kwa of course kasi ya upandaji miti imeongezeka kuliko awali, na pia kasi ya ukataji wa miti tunaendelea kupambana nayo, kutoa elimu na kudhibiti wale ambao wahalifu, na mipango ipo kuendelea kupambana kwa wahalifu wote na kuwachukulia hatua kali ili waweze kupungua zaidi na kutoweka zaidi. Kwa sababu swala la utunzaji wa miti ni swala la jukumu letu wote wote sote kwa pamoja, sababu athari za mazingira hazichagui mtu, hazichagui sekta, hazibagui idara au mtu fulani. Kwa hiyo na kila mtu amezipinchi. Swala la joto kuwa kali, hakuna mtu ambaye hajaweza kulipinchi. Hata mwandishi wa habari mwenyewe anaweza kuwa amelipinchi. Kwa hiyo swala la utunzaji wa miti sio kwa la mtu mmoja. Kwa hiyo sasa tunahamasisha kwamba jamii nzima kuanzia hadi wanafunzi, watoto waweze kujua kwamba miti ina umuhimu gani. Sababu miti inafyonza hewa mkaa na miti inatoa hewa safi ya oksijeni, ambayo hewa safi ya oksijeni ndio sisi tunatumia kuipumua. Na hewa chafu ya mkaa ndio hiyo hewa ambayo inaenda ikijaa kuwa nyingi inaenda kuharibu ozone layer yetu, ambayo mwisho wa siku global warming inakuwa kubwa.
Ambao wametoa hiyo miti na nimewaelekeza leo wametoa miti hii 700 hivi, na eneo hapa la upandaji inaweza ikaingia miti 1500 hivi. Waendelee kuleta miti mingine ili eneo hili lote liweze kufunikwa. Lakini washukuru zaidi wenzetu wa gereza hili kwa miradi mbalimbali ambayo wanaendelea nayo. Na niwashukuru viongozi ambao wamejitokeza hapa. Tuna viongozi wetu wa chama mpaka kwenye matawi hapa Boko pamoja na wenzetu wa Nyakasangwa na viongozi wengine na wananchi wote ambao wamejitokeza. Ni imani yangu zoezi hili kama ambavyo tumepokea maelekezo kwamba ni endelevu, na sisi tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Na hapa leo tumeona tuna wenzetu wa NMB na kuna kikundi hapa maarufu cha upandaji wa miti kiko maeneo haya. Pia tutaendelea kushirikiana nao katika ajenda hii ya kuifunika Kinondoni ili Kinondoni yote ikue ya kijani kwa miti ya kivuli na kwa miti ya matunda. Na hii inawezekana na tutasimamia kuhakikisha miti hii. Na wakati wa kupanda miti sasa ni huu. Hichi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tusisubiri miti hii tuje tuipande baada ya mvua kuisha. Kwa hiyo kipindi hiki ni kizuri cha kupanda miti. Na kama una bomba, una maji ya uhakika, unaweza ukapanda kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7. Lakini kama una uhakika wa maji ya kumwagilia, ni vizuri tupande miti hii kipindi hiki cha sasa hivi ambapo mvua zinaendelea. Kwa hiyo niwaombe na kutoa rai sana kwa wananchi wote wa Kinondoni, tupande miti kwa wingi kwenye maeneo yetu ya kivuli pamoja na miti ya matunda, na wakati wa kupanda miti ni sasa hivi. Viongozi wetu wa dini, tumeona tuna imamu wa hapa Boko amekuja, lakini pia tuna mwakilishi wa paroko kwenye parokia hii ya hapa Boko. Niwashukuru sana kwa kuja, na ni imani yangu kwenye ajenda hii pia kama ambavyo serikali tunaisukuma na wenzetu viongozi wa dini, na wameona umuhimu, ndio maana hata leo wamekuja. Kwa hiyo kupitia ibada zile rasmi, kupitia jumuiya, kupitia mikutano yoyote ile ya kidini ambayo inafanyika, ni vizuri na wao tunawaomba sana waendelee kuisukuma ajenda hii ya upandaji wa miti. Na viongozi wa dini hawajawahi kutuangusha kwenye ajenda hii ya mazingira kama zilivyo ajenda nyingine. Wamekuwa ni wa msaada sana, wametoa elimu na wameshiriki kama ambavyo leo wameshiriki.
Na pia inakuwa ni chanzo cha kuvutia katika kuleta mvua. Kwa hivyo na sisi tumekuwa ni moja ya wadau kama kanisa, tukijua kabisa kwamba miti ni muhimu katika uhai wa binadamu.